Tena mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia, tuko kwenye somo la tatu la ambalo lina kichwa kinachosema mwanzo mgumu. Jumapili hii kwenye Julai 13 tutakuwa tukiongelea Bwana ni nani. Kitu ambacho tumeona kwenye fungu la kukariri ni swali ambalo Farao aliwauliza Musa na Haruni. Basi kabla hatujaanza tupate ombi. Asante Bwana kwa wakati huu wa kutupa kujifunza neno lako. Sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako ukaonekane na tukaelewe mapenzi yako kwetu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina. Bwana ni nani? Bado tupo kwenye Kutoka 5. Natumaini mpenzi mtazamaji umesoma Kutoka 1 hadi 5 ili tuweze kwenda sambamba, maana tutagusia mafungu mbalimbali hapo, na ili kuwa na picha kubwa zaidi inabidi huo umesoma. Kwa hiyo karibu tujifunze pamoja. Je, Lucas, Bwana ni nani? Hem, tuambie. Tuambie nini tunachoona hapa?
Asante. Asante ndugu mtazamaji, karibu tuchunguze neno la Mungu. Bwana ni nani? Mtazamaji, nakukumbusha katika lesoni iliyopita tulipita siku moja tulijifunza jina la Bwana. Jina la Bwana, na tukasema jina la Bwana ni Yahwe. Jina la Bwana tukarejea tukasema ni Yahwe. Na tukasema hapo ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye anapatikana wakati wowote, na ni Mungu anayeingilia kati. Mungu anayeingilia kati, yaani haachagi tu hivi. Sasa leo siku ya Jumapili, kichwa chetu ni Bwana ni nani? Hii inatujulisha kwamba hili kwanza, swali hili liliulizwa na nani? Aliyeuliza swali hili tunaona ni Farao mwenyewe. Aliuliza Farao mwenyewe, akimaanisha hajui, hamtambui kabisa, hamjui na hana fahamu. Kwa hiyo tunalichukulia ni kama swali la mtu ambaye alikuwa ana miungu wengine. Tayari pale Misri kulikuwa na miungu wengine ambao walikuwa anawaabudu pale. Na tukirejelea tu kwamba wakati Musa anaenda pale alimuuliza Mungu, nikifika kule niwaambie nimetumwa na nani? Ni kama alijua kwamba huyu mtu nikifika tu kikwazo cha kwanza ni kuulizwa umetumwa na nani? Tueleze. Kwa hiyo tukichunguza hapa maandiko anasema hivi, Bwana anasema Bwana ni nani? Farao anasema si kwa shauku yoyote ya kumjua, lakini badala yake kwa tendo la ufizuri au hata kumukana Mungu huyo ambaye anamkubali kwamba hamjui. Ni swali la kumchallenge. Yaani ni kama mimi nikuulize Luka ni nani? Yaani na kuchallenge ujionyeshe sasa kwamba kama una nguvu fanya. Kama una nguvu njoo tupambane. Yaani sikujui na sitaki kujua, maana yake ndo anachomaanisha. Na anasema pia ni watu wangapi katika historia wametamka kitu kile kile katika historia. Misri inaonekana ni kama taifa la kwanza kwenye uongozi kutangaza kuto kumjua nani? Mungu, kuto kutambua uwepo wa Mungu. Na tulikuja tukaona pia kwenye taifa lingine lililokuja kutangaza kuto kutambua uwepo wa Mungu ni Ufaransa. Ukisoma vizuri historia, baada ya Kristo, Ufaransa kuna bunge lilikaaga pale mwaka fulani, wakatambua kabisa Bwana, wakatangaza kutotambua uwepo wa Bwana. Kwa hiyo ndio maana anasema Hapo ukisoma vizuri, si ajabu si ajabu wengi waliona mtazamo huu miaka elfu baadaye katika mapinduzi ya Ufaransa. Utasoma mtazamaji Isaya 30 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Ufunuo 11 mstari wa 8. Kwa hiyo katika mapinduzi ya Ufaransa kipindi kile ilitokea pia kutotambua uwepo wa nani? Wa Mungu. Na sisi katika kipindi chetu inabidi ije itokee tena, ndipo hatima ije tokee kabisa. Kwa hiyo Bwana ni nani? Ni swali ambalo linaulizwa na Farao, na linaulizwa likimaanisha hatambui uwepo wa Mungu na yuko tayari kuingia kwenye vita na Mungu. Asante sana.
Unajua ni kitu cha ajabu sana. Ibrahim hivi alivyokutana na Mungu alimuuliza, wewe ni nani? Hakumuuliza. Sijaona hilo fungu. Ambacho naona ni kitu cha pekee, lakini sasa uzao wa baada yake unakutana na Yakobo, ameongea na Mungu kabisa, amembariki, amebadilisha na jina, afu anamuuliza wewe ni nani? Yaani kuna kizazi hapo ambacho kinaenda, unaona kinaanza kubadilika. Unakutana tena na Musa, amekutana na Mungu kwenye kile kijiti kinachowaka, anaanza kuuliza wewe ni nani? Kashapewa ishara na kila kitu na nini, anauliza wewe ni nani? Haya, unaendelea mbele hivyo hivyo, unakutana na Farao, anauliza wewe ni nani? Yaani ni kitu cha kushangaza sana. Tunaona yani ni kitu ambacho kinaenda, ni kama vile sijui kuna kulisishana fulani hivi. Kuna namna yani baada ya muda kinatokea, baada ya muda kinatokea, lakini tunaona ndo ndicho ambacho kitatufikisha mwishoni kwamba tumeona Yesu alivyokuja, kati ya vitu ambavyo vilikuwa muhimu kwake ni kwamba wa nini? Yaani watu wamjue Kristo, wamjue Baba. Na tunaona kabisa hapo alisema kipindi cha mwisho kabla hajawacha wanafunzi wake kwamba wakujue wewe
Wa pekee na Yesu Kristo
Lucas. Je, ni jambo gani ambalo unaona ambayo tunajifunza katika nani mwongozo wetu wiki hii?
Okay, nashukuru sana dada Gwantwa. Bwana ni nani? Kaka Machimu amesema mambo mengi. Na mimi nadhani nitatembea kwa baadhi katika hayo aliyoyasema. Bwana ni nani? Mwandishi wetu wa lesoni ametudodosea. Anasema ile jambo alilitaja kwa ufahari, kwa majivuno. Na kwa Kiingereza anatumia neno boasting. Neno boasting ni linaonesha majivuno, kiburi. Alisema kwa kiburi, si kwamba alikuwa hajui. Unajua mtu ambaye hafahamu angeuliza kwamba huyo bwana wenu ni nani? Kuna namna angeuliza ili apaswe kufahamishwa. Lakini huyu ni kwamba anajua, lakini sasa anajimwambafai. Vijana wanasema anajimwambafai kwamba sasa tupambane. Lakini bila kupoteza sana muda, hakuna mtu ambaye hatakuwa salama kama hatatafuta kumjua huyu Bwana, tena kwa kujinyenyekeza sana. Kristo anasema mimi ndio njia, kweli na nini na uzima. Yaani Mungu ndio njia, kweli na uzima. Hewa, chakula na chochote anachokipata, si ndio, ni kwa hisani za nani? Za huyo Mungu ambaye unataka kushindana naye. Lakini kuna neno moja ambalo si kitisho, ndugu mtazamaji, lakini ni ukweli. Yeyote atakayedumu kushupaza shingo akitaka kupambana na kutotaka kumtambua Mungu, mwisho wa siku kuna namna atafanyaje? Ataadhibiwa. Huu ni ukweli, kwa sababu tunaishi kwa hisani, si ndio? Ehe. Na kitu ambacho ninajifunza ni kwamba unajua Mungu ni diplomatic sana. Pamoja na kwamba ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, lakini anajitahidi kwa namna zote kutushawishi ili tufanyaje? Tuweze Kufahamu na tujue tumesimama wapi. Kiasi kwamba ni kama angetaka kutuwipe, kutuondoa, angeweza. Lakini anatumia muda. Ilitumika nguvu gani kutaka kumfanya Farao aweze kumjua huyu Mungu? Mimi na wewe tunajua. Mpaka mapigo mangapi? 9 si 10, si ndio? Ehe, lakini huyu ndugu anadumu kufanya moyo wake kuwa mgumu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Mungu anatumia nguvu nyingi. Atatumia hii, atatumia ile, yumkini basi uweze kumfahamu. Na sisi basi tusifanye mioyo kuwa migumu. Ninapenda tusome hapa kitabu cha Isaya hiki 30 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna kitu hapa anasema, nitasoma. Anasema, ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu. Wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Kwa hiyo haya ni maonyo ambayo Mungu mwenyewe anayafanyaje? Anatoa. Tujihadhari. Mungu anapotumia njia kadhaa kutaka tufike mahali basi tukae naye, tuelewane naye, basi tuelewe. Si ndio eh? Yeah, basi nashukuru sana.
Asante sana kaka Lucas. Ni mambo mengi tumeongea hapa. Ingawa kuna swali ambalo najiuliza, ambalo ni kuache nalo na wewe mpenzi mtazamaji. Hivi mtu leo akikuuliza, je, Bwana ni nani? We kwa unavyomwamini Mungu na unavyomfahamu Mungu na unavyomjua Mungu, utajibu nini? Nafikiria hawa wana wa Israeli wamefanya kazi hapo miaka mingapi? 400. Huyu Mungu ambaye anakuja kuwaita sasa hivi anawaambia sijui waende wapi. Yani kuna namna ambavyo huwezi ukashangaa swali la Farao. Inawezekana hata wewe mwenyewe labda au hata mimi, mtu anaangalia mienendo yako leo ukisema Mungu, anakuuliza sasa ni Mungu yupi huyo? Mungu yupi huyo ambaye leo hii ndo unamtambulisha kwangu? Huendagi, hufanyi chochote, lakini leo ni Mungu. Kuna namna ambavyo ukiangalia kwa upande wa Farao unapata mtazamo mwingine ambao ni kuache nao wewe mpenzi mtazamaji. Jiulize na utafute majibu, huenda ukaja nayo Jumamosi kwenye mjadala wa lesoni tukaweza kupatiana majibu hapo. Basi tupate ombi. Asante Bwana kwa maneno haya uliotufundisha. Bwana tusaidie kutambua wewe na kuweza kukutambulisha pia kwa watu wengine. Naomba haya yote nikiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.